Mtazamaji, moja kwa moja ni kwamba mali ya mamilioni yateketea asubuhi ya leo katika eneo la Moi's Bridge, huku zaidi ya maduka 50 yakiteketea kutokana na moto uliosababishwa na hitilafu ya umeme kutoka kwa duka moja na kuenea hadi kwenye duka la kuuza mitungi ya gesi na kuchangia moto huo kuenea zaidi. Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kwa kuwatelekeza, huku wakipata usaidizi kutoka wazima moto kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Frida Okachi anatufunulia jamvi.
Moto huo ulisambaa kwa kasi kutokana na milipuko ya gesi. Ilichangia wazima moto kutoka serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kufika ili kuuzima. Kwa mbali au karibu, ungejua kuwa hali ilikuwa imewaharibikia wafanyabiashara wa soko hilo ambalo lipo katika mpaka wa kaunti ya Trans Nzoia, Uasin Gishu na Kakamega. Kimbilio la wafanyabiashara hao ilikuwa ni kaunti ya Trans Nzoia. Fika hapo kwa dharura kuokoa hali. Ndimi za moto zilikuwa zikiteketeza mali ya watu.
Tuliamkiwa na moto na huo moto umekuja ukafanya madhara makubwa hapa. Iliamka na imechoma nyumba kadhaa hapa.
Government ya Uasin Gishu inachukua muda, hawakuji kutusaidia. Tunaomba kaunti ya Uasin Gishu itusaidie, maana hii Moi's Bridge Ward inahitaji tuwe na gari yetu hapa ya zimamoto, ambapo jambo likifanyika tunasaidiwa kwa wakati.
Uasin Gishu, tunaomba tu Uasin Gishu, kuna shida na uongozi, wameingia kwa siasa na wameacha wananchi na vitu vyao.
Naibu County Commissioner wa eneo hiyo Eda Resiato alisema moto huo ulianza alfajiri. Aliwataka wakazi hao kuwa watulivu wanapoanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Alisema wameshirikisha timu ya wakala mbalimbali ili kujua sababu na watashauri ipasavyo.
Tutaweza kuongea na zile ofisi husika ili tuweze kuona vile tutaweza kupanga town hii, tusikuwe na msongamano sana wa maduka, ndio wakati mkasa kama huu unatokea kama ni hiyo timu ya fire brigade inakuja, wanaweza kufikia hizo sehemu ambazo zimeathirika na kuweza kuokoa mali.
Mwakilishi wa wadi ya Moi's Bridge amewahakikishia walioathirika kuwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu itatathmini gharama ya uharibifu na hasara na itatafuta njia ya kusaidia biashara zilizoathirika.
Hili ni rahisi, hii ni town kubwa na inaendelea, ni mahali pa biashara kabisa. Tunataka substation, tuwe na firefighting engine.
Kampuni ya Diesel Power imejitokeza na kusema itawasaidia wafanyabiashara wenzao. Frida Okachi, NTV.